Inachanganyikiwa, naona imenaswa, imekamatwa, hawaongei tena, hawasemi tena, hawaongei tena. Ndio, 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 wamekamata tumbo lako, wanaachia. Ukiamka na wewe umepona kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu umepona.
Nilikwambia ndivyo watakavyokuuliza kwa kipindi hichi, na ndivyo inavyotakiwa ukuulize. Umeenda kwa mganga yupi? Yaani mtu akifanikiwa wanaamini hajaenda kuombewa, ila ameenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa nini wametuwekea hivi kwamba mtu akienda kanisani anaweza akaombewa tu malaria na homa basi imeisha, lakini mambo ya fedha hayapatikani kanisani? Na ndio maana kanisani watu hawajai, kwenye mapaa watu wanajaa. Kwa nini wametukoti? Sisi tunaombea malaria na homa, hayo ndio tuna uwezo nayo. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu aliye hai, haleluya, Bwana anaweza. Kwa nini tusimtoe Mungu physically? Yule aliyepasua bahari ya Shamu, yani pana maji. Unamwona Mungu anamtumia Musa kwenye kizazi chao, anapasua bahari ya Shamu ambayo maji yamejaa, yani hakuna uwezekano, hakuna njia hapo, lakini bahari ya Shamu inapasuka, alafu watu wanapita. Yule Mungu yuko wapi? Kwa nini tusilete physically kwenye maisha yako leo? Kwenye maisha yako leo
Unawaza madogo.
Kwa Yoshua Mungu anafanyaje? Mungu anafanya hivi, anamwambia kwenye kizazi cha Musa tulipasua bahari ya Shamu, watu wakapita. Kwenye kizazi chako, kizazi cha Yoshua, tunafunga mto. Bwana anamwambia sasa Yoshua, kwenye kizazi chako tunakausha mto. Ni kizazi cha nani? Cha Yoshua. Tunakausha nini? Yaani vitu visivyowezekana, ni vitu ambavyo haviwezekani. Yes, tumetulia tu kukausha mapepo, kukausha majini, kukausha vibwengo, kausha na umasikini kwa jina la Yesu. Alafu nikwambie, ukikausha ukathubutu ukafanikiwa mwanangu kukausha umasikini, magonjwa yamekata. Nataka yani kila mmoja awe na ushuhuda. Yaani leo tukimaliza ibada hii, kesho uwe na ushuhuda. Yaani tutakwenda tukimaliza kila ibada, kila ibada tunapomaliza ibada yote tayari na ushuhuda, ina mtu ashafanyiwa jambo lake tayari. Mpaka tunamaliza ibada tayari mtu amefanyiwa jambo lake. Nimekuambia unataka kushikamana na Mungu na unataka kutoka kiuchumi, invest kwa Mungu. Yaani ndivyo ulivyo na ndivyo Mungu anavyokuona, na ndio maana Mungu anataka imani yako uijenge kwake, kwa maana hivi kama unamkorofisha Mungu afanye jambo alafu uamini, ili imani yako ijengwe katika msingi wa Mungu, hata kwenye kipato chako, hata kwenye uchumi wako, hata kwenye afya yako, hata kwenye biashara yako. Jaribu mjaribu Bwana kwenye biashara, kwenye afya, kwenye kila kitu, kwenye ujana, kwenye uzee, kwenye umri wa kwako, kwenye kila kitu. Unapenda hela?
Ndio.
Natamani uwe nazo na kurudishia ile nyota yako walikutegua pa mahali.
Ndio. Ndio.
Na namjua wa kwanza namuona, huyu wa pili namuona, ngoma za watu kama watatu. Trabaya asimama, sema Bwana Yesu, jioni ya leo nina sadaka ya shukrani, ya upendo, ya furaha na amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unayetusikia na unayetusikiliza, ukiwa uko sebuleni au uko chumbani au umekamata simu unatuangalia, sisi ni waombaji, tunakuruhusu na uombe pamoja nasi, lakini usiishie kuomba pamoja nasi, toa na sadaka zako zote za furaha, sadaka zako za amani, sadaka zako za shukrani kwa Mungu wako, yale mambo angalau ambayo Bwana anakutendea, ambayo unaona kwamba Mungu anafanya, ninaona dalili hizi, kuna ishara fulani, tolea sadaka, tolea sadaka, tolea sadaka.
Ukiangalia kwenye skrini unaona kuna namba pale, ziko zile ni namba za matoleo. Unaweza ukatoa sadaka kupitia hizo namba. Kuna namba ya M-Pesa iko kwa jina la Fadhili Pius au Fadhili Ngoha, Fadhili Ngoha. Kuna namba ya akaunti ya benki pale nayo Fadhili Ngoha, unatoa pale, toa. NMB iko pale, toa pale, jina ni Fadhili Ngoha na Mungu atakubariki.
Kwa kishindo, mapepo yote vilio, shetani anatetemeka, yule mkuu wa mauti kanyang'anywa ufunguo.
Kucheza ni
Ni kifo cha Yesu ni fumbo, kilikuwa fumbo kwa kupigwa kwake yeye, sisi tumepona. Wache, wache, wache.
pressure imempiga mkono na mguu. Sasa huyu mama mnampa mawazo nyinyi mengi sana. Wewe mama, hao watoto wanakutesa. Sasa pressure zinatokana na mawazo mengi. Au daktari, pressure zinatokana na nini? Stress nyingi. Wewe mama una stress gani? Una mawazo gani mazito? Alafu nikikaa hapa kuna watu wamejificha, wanajificha, wanafinya macho. Nikikaa hapa kuna watu wanajificha nyuma kwa nyuma, nimewaona. Ya, nimewaona nikiwa hapa nimewaona. Umenielewa? Sasa tutasemaje? Sasa hivi yani kuna kitu kinashangaza. Utakuta katoto kadogo unasema kana pressure. Ana kisukari. Katoto kanawaza kana stress gani katoto? Jamani, hata wachawi nyie muwe na akili basi. Mtupige kwa akili. Mtupige basi hata kwa akili. Wewe mtu wa video ni vizuri kuchukua watu kama hawa, alafu baadaye atakuonyesha tena atakavyo kuwa tofauti na alivyokuja leo. Kwenye familia yenu hakuna aliyezaa kiongozi, wanazaa watoto. Wewe ukazae viongozi wa nchi.
Ila jina lako,
Yesu ndiye Yesu akuinue.
jina lenye nguvu,
Yesu akukumbuke mwanangu.
ni
Nao uhitaji ndio, lakini kwa kukusaidia hapo amebaki ni Yesu peke yake. Sasa hivi
sina jina
anajua uchumi wako.
Walioikamata wanaiachia mbele za Yesu.
Mwaminini Mungu mpate kudhibitika. Mwaminini Mungu mpate kudhibitika. Waamini manabii wake mpate kufanikiwa na kupona. Nimekataa kushambuliwa kwa jina la Yesu. Nimekataa magonjwa. Nimekataa roho ya hasara. Nimekataa roho ya kuonewa. Nimekataa roho ya hasara.
Kwa jina la Yesu wanaachia, wanaachia. Nimesimama hapa, yuko Mungu anayekugusa, yuko Bwana anayekugusa. Ewe uliyekuja dhaifu leo, Bwana anayekatulia hawezi akatulia. Wamekamata tumbo, ndio, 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 wamekamata tumbo lako, wanaachia. Ukianguka na leo umepona kwa jina la Yesu. Uliowekea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huu mguu wa kipepo waliokuwekea kwenye goti, hivyo vyupa walivyokuwekea kwenye huu mguu, kwa jina la Yesu. Kuzimu inachanganyikiwa na ule imenaswa, imekamatwa, hawaongei tena, hawasemi tena, hawaongei tena, hawaongei tena, hawaongei tena. Wamekamatwa wale mizimu, wale mizimu, walioleta tabu, wale mizimu. Ndio, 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 moto, moto hapo, moto hapo. Hapo binti, weka mkono hapo hapo ulipogusa hapo, ninaona kuna kitu, gusa hapo hapo. Rika taka raba kaya raba kei ripo pokoto hapo, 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 kelele hapo, kelele. Shetani piga kelele mbele za Bwana, piga kelele. Shetani piga kelele, piga kelele. Shetani lazima apige kelele. Wewe, tunaendelea, tunaendelea. Wewe ruhusu nguvu ya Mungu.
Unaruhusiwa Sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo. Kuna namba zinapita.